Hi guys, so Instagram is stressing me the F out, but tutashinda. Anyway, naomba kila mtu ajiandae kwamba akaunti yangu ya Instagram muda wote itapotea. Naomba isilete confusion yoyote. Naomba watu wasianze kuhangaika sijui ni jamani itakuwaje, yani tusipoteane. Hii akaunti muda wote inapotea. Lakini tayari tumeshasema tarehe 29 nchi inakombolewa. Tarehe 29 kila Mtanzania, kama wewe ni Mtanzania, wewe ni mzalendo unaipenda nchi, tarehe 29 saa 12 asubuhi utakuwa barabarani kuiokoa Tanzania na hawa majangili. Ndugu zangu, kila kitu wanabeba, kila kitu wanakomba, rasilimali wanazichimba, kila kitu, bandari wametoa. Ndugu zangu, airport ya Kia inaenda kwa Oman, iko kwenye process, na one of the reasons ni wanyama wale, na pia pale around Kia pale ndio kwenye Tanzanite, around pale kuna Tanzanite. So yani tunaenda kupoteza rasilimali zote za nchi tusipoondoa watu. Gen Z, watoto wenu hawatokuta kitu. Kingine ambacho nataka kukiongelea ni nyinyi ambao mnanitafuta all the time, mnaniambia sijui zile kazi dada Mange kweli zilikuwa feki, ile website haifanyi kazi, kila tukiingia website ina error. Guys, hivi ni kwamba hamjui mchezo mnaochezewa. Nishawaambieni hakuna kazi hapo, anawaweka tu busy. Hiyo website ataifungua tarehe 28 usiku, itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndio kawaambieni ndio siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndio akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndio deadline, siku ya mwisho ku apply, na tukafungua siku hiyo yote, hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una apply kazi, ndugu yangu. Hii ndio plan walionayo.
Ya mwanadada Mange Kimambi ameingia kwenye 18 za Instagram na vilevile mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mange ana complain ama anatoa malalamishi ya kuwa post zake zinatolewa, zile posti ambazo zinaonyesha ufisadi ambao uko katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa amepiga screenshot hapa, ambapo hii screenshot nasema we removed some content or messages. Na hapo mwanzoni Mange Kimambi pia aliwaisema kuwa kuna zile posti zake ambazo hazikuwa zinaonyeshwa nchini Tanzania, na ilikuwa inabidi wale ambao wanamfuatia kwa karibu zaidi wawe na app ambayo inajulikana kama VPN ndio inawaruhusu waone hizo posti. Sasa aliongelelea ishu hii na siku ya leo pia amecomplain ama ametoa malalamishi na kusema kuwa Instagram inampa tumbo joto, yani headache, na akaandika post hapa ndefu zaidi. Nitajaribu nisome kwa uwezo wangu, alafu hivyo vitu vingine tutashughulikia baadaye. Sasa ameandika hivi: "Hi guys, Instagram is deleting all the posts showing government corruption." Yani Instagram inafuta post zote ambazo zinaonyesha ufisadi kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Posts karibu zote za watoto wa Mombo zimefutwa tena bila mimi kupewa strike. Yani hata kwenye history yangu ya post zilizofutwa hazipo zaidi ya hii notification. Wamefuta mpaka ile post inaonyesha gari za ufisadi ndani ya nyumba ya Angela Kizigha. Hiyo post ya Angela Kizigha na mwanaye Elvis ndiyo hata notification ya delete sijapewa. Please swipe to see two posts that Instagram took down this morning. It seems they are targeting the post that I pin for visibility. Alafu akawa tag White House, Real Donald Trump, POTUS, Zack Mosseri na Instagram. Alafu akaandika hivi: "To the US government, Meta is holding United States government at different level of free speech than other governments around the world. Instagram is aiding and abetting corruption, foreign government to censor free speech, which in turn keeps the governments in power. The posts Instagram has removed from my page will never have been removed if I had made the same exact post against the United States government or against Trump. They are doing this because these foreign governments pressure them to censor speech or shut down in those countries. What Instagram is doing is putting the United States government at an unfair playing ground with other nations. Alafu akamtag real Donald Trump akaandika hivi: we need new laws that will require these social media companies to hold every government in the world at the same standard of free speech and transparency they hold the United States government. Seriously, this really hurts the US. I'm exposing the corruption of the one of these African countries who are selling natural resources and ports to the Arabs and China and moving away from the Western countries because these Arab countries and China don't require democracy or human rights like Western countries do. African governments are moving away from Western countries because Western countries demand they treat their citizens with fairness. Arabs and Chinese don't care how African governments treat their people. My account is on the verge of being shut down. Akaandika hapa, PS, cheki slide ya pili, we got almost half a billion view in the last 30 days, which is why they are trying to shut down the accounts. Sasa ni malalamishi ambayo yametolewa na mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Sasa ametoa malalamishi kwa wamiliki wa Instagram na Meta, kampuni mama ya Instagram. Anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na serikali za Afrika, na ukiangalia unapata kama serikali za China na vilevile serikali za kule Uarabuni hazijali vitu ambavyo tunaviita haki za kibinadamu. Wao bora wamefika katika sehemu husika wakapata zao, wakachukua hamsini zao na kusepa na kijiji. Sasa anajaribu kumuongelesha hapa rais wa Marekani ambaye anajulikana kama Donald Trump, akamtag Zuck ambaye ni mmiliki wa Facebook na Instagram. Anawaambia kwa serikali ya Marekani, Meta inafanya kile ambacho tunachokiita different levels of free speech than any other government around the world. Sasa anasema kuwa Instagram inasaidia kufanya kile ambacho tunachokiita ufisadi katika serikali tofauti tofauti na kuwanyamazisha wale ambao semezana na wale ambao hawataki kile ambacho tunachokiita corruption ama ufisadi. Sasa hii ni posti ambayo imefanywa na Mange Kimambi na akaonyesha kuna zile screenshot ambazo amepiga za zile posti ambazo zimefutwa. Alafu baadaye Mange Kimambi tena akafanya video ya dakika kadhaa akiongea kuhusu hii issue. Akaandika hivi: Gen Z mnaoendelea kuhangaika kuapply hizo kazi feki sababu mmekubali kufanyiwa mafala, sikilizeni hii. Secondly, hii akaunti yangu anytime inafungwa. Ikifungwa mtanipata kwenye account hii, Wananchi Forum, pamoja na akaunti yangu ya X. Sasa Mange Kimambi amesema hivyo kwa maana inaonekana kuwa mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TCRA inawaandikia Meta, alafu Meta wanafuta hizi posti za Mange Kimambi. Kuna baadhi ya wale ambao wamecomment hapa, kwa maana hizi posti za Mange Kimambi zimepata kile ambacho tunachokiita traffic ya hali ya juu. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Tua Mwaipa anasema tarehe 29 baada ya kukomboa nchi TCRA watapigwa viboko 33 kila mmoja. Alafu Putei Anthony akaweka emoji kadhaa za kulia. Alafu Kumbusho Dawson ameandika Meta, Zack na Instagram. Alafu Cherry Hollister amesema Instagram, Zack, Meta, stop deleting, defending our country and standing against the corruption. Silencing her means silencing the truth. Alafu official underscore Msongea anasema Malawi sio poa. Alafu akanyosha mikono juu. Alafu huyu anajulikana kama Hels Miracle anasema TCRA wanasimama pamoja na mafisadi ya IC. Alafu Istvan anasema uzuri tunaelewa nani anafanya. Alafu huyu anajulikana kama Steve 3 anasema baada ya tarehe 29 tutakuwa na kikao na TCRA. Alafu Clearance 3165 anasema utapata uchungu na utazaa kobe ubwag. Alafu Tupilike anasema ya kama haliko happen Tarehe 29 tumechakaa. Alafu huyu anajulikana kama Rayvanny wa Insta anasema ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umefika. Sasa ni baadhi ya wale ambao wamecomment kwenye hii posti ya Mange Kimambi. Alafu hii video yake pia kuna watu kadhaa ambao wamecomment. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Aima Paul Marumba anasema fungua akaunti yako mpya tutafollow. Alafu Auntie Lulu 8 anasema mimi sijasoma, sina kazi ya kuomba pole stress za akaunti yako na sisi zinatuumiza. Fungua nyingine chap tuna follow. Alafu Sharifa 3728 anasema walai Mange mkweli kupitiliza hivi, mnajua kama huyu dada kama miracle. Alafu Glambi Janet anasema na wanatumia nguvu kubwa jamani ka. Alafu mwingine anajulikana kama Mopak 27 anasema dada Mange, ukiachana na kazi kubwa unayoifanya kwa ajili ya kesho ya taifa letu, despite all magumu unakutana nayo, sisi kama Watanzania tutakuombea na hata pale ka kusupport financially tutajitahidi kusupport na maombi kibao kwa ajili yako na familia yako. May God bless you. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wana comment kwenye posti za Mange Kimambi, wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Ikumbukwe ya kuwa zile posti ambazo Mange Kimambi alikuwa anafichua ufisadi ambao unafanyika nchini Tanzania zimefutwa zote, na anasema kuwa hizi posti zimefutwa na inaonekana kuwa ni ombi ambalo limewasilishwa na mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TCRA. Anasema hi guys, Instagram is deleting all the posts showing government corruption. Yani Instagram inafuta posti zote ambazo zinafichua ufisadi nchini Tanzania. Post karibu zote za watoto wa Mombo zimefutwa tena bila mimi kupewa strike. Yani hata kwenye historia yangu ya post zilizofutwa hazipo zaidi ya hii notification. Kwa hiyo ni habari ambazo tunafuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na hii channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndo kawaambieni ndo siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndo akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndo deadline, siku ya mwisho ku apply, na tukafungua siku hiyo yote, hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una apply kazi, ndugu yangu. Hii ndio plan walionayo.